Mama Asimwe asimulia alivyokwapuliwa mwanaye. Mama mzazi wa mtoto Asimwe Novath Bi Judith Richard mkazi wa kijiji cha Bulamura kata Kamachumu wilaya Muleba ameeleza mkasa mzima alivyokwapuliwa mwanaye na watu wasiojulikana usiku wa Mei 30 mwaka 2024. Mazishi ya mtoto Asimwe yamefanyika leo Juni 18 mwaka 2024.
Kwa majina naitwa Judith Richard, natokea Kamachumu. Toka nyumbani saa 10 nikaenda kule pale hapo makutano kufanyaje kuemea, nikaenda na mke wa shemeji yangu, tukaenda tukaemea. Tulipokuwa tunatoka tukarudisha tulivyoviemea kule ndani, na tulipo nikataka kuwa nikamwambia hivi, ni kwanza ngoja niondoke hapo, usiku ulikuwa bado haujaingia ingia. Akasema hamna bwana, kwanza tufuate simu, usiku utaingia tutaifuataje na huko hatuna tochi. Nikakaa hadi saa 1:30 kwake. Saa 1:30 kutoka hapo kwake ndo nikaja humu ndani. Hapo nimekaa kwa muda ndo nikaanza kuchati na mama. Kaanza kuniulizia hali ya mume wangu, alikuwa amevunjika mkono. Basi ndo alipoona nachelewa chelewa kuna nini kujibu SMS, kapiga, ndo nikampokea. Huyu mtoto wangu akiwa ananiambia, mama, nataka kuongea na bibi. Kasema ah, nikampa. Kasema bibi, napiga mswaki mimi. Ai, nani amekupa? Huyu akamjibu ni bibi, ni mama. Aya, baadaye akaanza kusema bibi, naosha kabakuli waje waniwekemo mchochi. Nikasema sawa, akawa na vyenyewe hapo amekaa. Sasa muda si mrefu ukapita, nikasikia mtu anapiga hodi. Nikamuuliza we nani? Akasema Kevin. Ati Kevin wa wapi? Wa humu humu Mbale. Nti nyoka imekung'atia wapi? Eti hapo kwa juu. Sasa na mimi niliona kumjibu vibaya. Nikasema huyo aliyenifahamu si ni bora tu nimpelekee chumvi, maana na mimi siwezi kujua, naweza nikashikwa na shida, ukuta akaja akanisaidia. Basi ndo nikabeba kimfuko cha moyo cha nani cha chumvi. Nipo hivi mlangoni, sikuna kama lishimo, nilikuwa bado sijatoka nje sana. Sasa hapo nipo nimekaa, ndo nikafungua mlango, huyu wa pembeni amejibanza hapo ukutani na huyu yuko pale anachechemea. Sasa kuwasha hivi nikaona huyu amejibanza, afu yule bado anachechemea. Yule wa ukutani katoka spidi, kaja ananing'iniza, ananikaba, ananirusha huko kwenye vyombo. Na huyu wa hapo alitoka mita akambeba mwanangu aliyekuwa amenikalia hapa tumboni, amekaa hapa chini. Yaani miziki isingekuwa inapiga kule makutano, na unaona nyumba yani zipo mbali kwa mbali. Aliyefika wa kwanza ni mke wa shemeji yangu, ndo tukaanza kukimbia tukapandisha huko, hatukumuona mtu. Mwanangu ana miaka 2.5 na nilimzaa na ulemavu wa ngozi ambao ni albino, na ndo mtoto wangu wa kwanza.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Umekosa nini Asimwe? Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.